الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka 1444، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita hali ya Waarabu waliokuwa nayo wakati wa jahiliya na mambo mengi maovu yalikuwa yakifanyika wakati wa jahiliya. Na leo biidhnillah taala, kabla ya kuingia kuanza kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzungumza maudhu muhimu sana, nayo ni limadha bu'itha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi jazirati. Kwa nini ametumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bara la Waarabu? Au kwa lugha nyingine waweza kusema kwa nini alitumilizwa Mwarabu kwa Waarabu mwanzo kabisa alipotumilizwa. Kabla ya kuingia kuizungumzia maudhui hii, yataka tufahamu kuwa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni risala iliyoenea walimwengu wote. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiyazungumzia yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa yeye hasa, mojawapo akataja wakana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa. Alikuwa mtume kabla yangu akitumilizwa kwa watu wake hasa, lakini mimi nimetumilizwa kwa walimwengu wote, kwa watu wote. Lakini bila shaka lazima huyu mtume aliyetumilizwa atatumilizwa katika mojawapo wa lugha na kabila zilizoko katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutokamana na Waarabu katika bara la Arabu, Arabuni. Na hii ni kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alitaka nuru ya risala aliyompa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ichomoze katika bara Arabu. Ikhtara Allah ta'ala al-Arab liyatalaqaw hadhihi ad-da'wa awalan. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua Waarabu kuipokea hii risala wa kwanza, thumma yuballighuha ila ab'adi anha'i al-alam, kisha waifikishe katika sehemu za mbali kabisa za ulimwengu, waifikishe kila mahali. Na hili limefanyika liiddati asbabi, sababu nyingi ambazo wanaovioni wamezitaja. Miongoni mwa hizo sababu, wakiwazungumzia Waarabu wasema annahum kanu ala alfitrati. Waarabu wakati ule walikuwa katika fitra, Bimaana hakuna chochote wanachokijua isipokuwa vile wanavyoishi tu. Hawana elimu yoyote ya teknolojia wala sayansi wala chochote. Kinyume na walivyokuwa wa Roma ambao kwa wao imeingia mambo ya falsafa, na kinyume walivyokuwa upande wa Iran, Persians, ambao walikuwa kidogo wameendelea, wana wafalme, wana nchi ambazo zimeendelea. Waarabu walikuwa katika fitra, katika hali ile ambayo Allah amemuumba nayo mwanadamu. Wa ashabu iradatin qawiyya, na walikuwa ni watu wana irada, yani wakitaka kufanya jambo walifanya biquwa. Idha iltawa alayhim fahmu alhaqi harabuhu, na hivi ndivyo walivyo, ili haki wasipoielewa wakawa wako kwenye batili, wataipiga vita ile haki kisawasawa, sababu hawajui. Wa idha nkashafa alghita'u an uyunihim ahabbuhu wahtadhanuhu, na ikiwafungukia ile haki, kile kifuniko kikiondoka, wakaiona ile haki, basi huipenda wakaikumbatia, bali wastamatu fi sabilihi, wakawa tayari kufa kwa ajili ya lile jambo wanalijua la haki. Na dalili ya haya maneno wanaoyazungumza wanaovioni kwa hawa aliyotumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tizama Suhail ibn Amr radhiyallahu anhu حين سمع ما جاء في كتاب الصلح في الحديبية. Suhail ibn Amr kabla ya kusilimu, kabla ya kuijua haki, alikuwa ni mandub aliyetumilizwa na Makuraish kwenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika mkataba baina yao ya sulh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye ndiye alikuwa anayeandika ile sulh, hadha ma qada alayhi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa pale katika ule waraka akaandika Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Suhail ibn Amr radhiyallahu anhu, Suhail ibn Amr akamwambia radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, amwambia wallahi law kunna na'lamu annaka rasulullah ma sadadnaka 'anil baiti wala qatalnak. Wallahi kama sisi tunajua wewe ni mtume wa Allah, tusingekuzuia kuja katika hii nyumba wala tusingekupiga vita, lakini sisi tunajua wewe si mtume, ndio maana tukuzuia, tukupiga vita. Saraha wazi, sababu hajui haki, aipinga kisawasawa sababu hajui. Sasa huyu huyu Suhail ibn Amr, mtizame sasa upande wake wa pili aliposilimu. Walamma aslama radiyallahu anhu kana kathira as-salati was-sawmi was-sadaqa. Aliposilimu huyu huyu ambaye amempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kule, akawa asifika kwa wingi wa kuswali swala za sunna, kufunga somo za sunna, kutoa sadaqa. Wakana kathira albukai idha sami'a alquran radiyallahu anhu, wakilia sana akisikia Quran. Wakana yaqulu, na alikuwa akiwaambia watu, wallahi la ad'u mawqifan ma'a almushrikina illa waqaftu ma'a almuslimina mithlahu, sitoacha kisimamo chochote dhidi ya washirikina isipokuwa nitasimama na Waislamu kama vile nilivyosimama wakati ule nilipokuwa mshirikina. Kwa akawa ahidi hivyo, wala nafaqatan anfaqtuha ma'a almushrikin illa anfaqtu 'ala almuslimina mithlaha, na chochote ambacho nilikitoa wakati nilipokuwa mushrik na sisi nitatoa kwa ajili ya kuwanusuru Waislamu mfano wake. Huyu ni mtu ule ule mmoja akuonyesha tabia walizokuwa nazo, kuwa wakiijua ile haki washikamana nayo kisawasawa, kama vile wasipoijua haki wakaingia katika batil. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atavama mtu katika batil kuliko vile unavyofikiria wewe.
Pia katika sababu ambazo wazitaja wanawavyuoni kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna al-arab kanu waqi'iyyin jaddin au jad, yani ashab saraha wa sarama. Waarabu walikuwa ni watu ambao wako moja kwa moja hivi, saraha. Kama hakupendi akwambia mbele ya sura yako, mimi sikupendi wewe, na kama yokupenda atakunusuru. Kinyume na walivyo watu wengi leo, tunaona mtu ajipendekeza pendekeza, mtu hampendi lakini akajifanya yuko na yeye, atacheka cheka. Hawakuwa hivi, walikuwa ni watu wa saraha. Yadullu ala dhalika dalalatan wadiha ma ruwiya fi qissati bai'ati al-aqaba athani. Tizama mfano wake. Bai'atu al-aqaba ya pili, ambao ndio Ansar walichukua ahadi kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumhifadhi atakapokuja wapi? Madina. Qala Ibn Ishaq fi sira, لما اجتمعت الأوس والخزرج في العقبة, walipokusanyika Aus na Khazraj. Aqaba ni sehemu ilikuwa juu, walikutana Mina wakati wa haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja pamoja na nani? Na ammi yake Al-Abbas. Na ammi yake Al-Abbas alikuwa bado hajasilimu, akaja pamoja naye kwa sababu ni mtu wake, ni ammi yake, familia yake, ili kusikia yale watakayoyasema watu wa Madina Ansar. Kwa hiyo wao wakaja pale liyubai'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuja kumpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa ahadi ya utiifu kuwa ukija kule Madina tuko tayari kukuhami kama tunavyohami watoto wetu na wake zetu, hakuna jambo lolote litakupata kabla ya sisi kumalizwa. Wakachukua ahadi. Sasa kabla ya kuchukua ahadi, bimaana kumpa mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukua ahadi, qala al-Abbas ibn Ubada al-Khazraji radiyallahu anhu, huyu sahaba katika Ansar akawaambia, ya ma'shar al-Khazraj, waambia watu wake, sikilizeni kabla mjatoa mkono na ahadi hapo, hal tadruna ala ma tubayi'una hadha ar-rajul? Saraha, mjua kwa nini mchukua ahadi kwa huyu bwana? Mwajua mfanya nini? Qalu na'am. Wale mabwana akasema ndio. Qala, akawaambia, innakum tubayi'unahu ala harbi al-ahmar wal-aswad min an-nas, nyinyi mwachukua bai'a hapa, mjue mutasimama kuwapiga vita kila aina ya watu, wekundu, weusi, weupe, watu wote watawazunguka dhidi yenu. Mko tayari? Ikiwa mwaweza chukueni bai'a, ikiwa hamwezi mna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kama hamwezi wachana naye wazi wazi, hakuna lafu daurani kuwa wacha tuchukue sisi takuhami bwana, takuhami bwana, kama walivyomfanyia mashia nani Al-Hussein, njoo sisi tukufanyia hivi na hivi, kisha alipokuja wakamgeuka. Hawa Rafidha hawakuwa hivyo. Qalu Ansar walipokubali kuchukua ile bai'a wakamwambia Mtume sallam pia wazi, fama lana bidhalika ya Rasulullah in nahnu wafaina, sisi tutachukua bai'a na tutakuhami ya Rasulullah, na sisi tutapata nini? Yani baada ya yote hayo tuseme sasa hivi tushakufanya wewe ndio kwetu huko, tumekuhami mpaka Allah akakunusuru ukawa wewe ndio unaitawala, sisi tutatupa nini? Sisi tuna nini ya Rasulullah? Qala sallallahu alayhi wasallam aljanna. Subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam yenu nyinyi ni pepo. Hakumwambia yule wewe utakuwa waziri, wewe utakuwa waziri wa barabara, wewe sijui utakuwa waziri wa vitu gani, wewe utafanya kadha. Hakuna dunia hapa, hakuna dunia. Aljanna.
Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizifungisha nyoyo za masahaba wake na akhira. Msiangalie hii dunia. Lakumul janna, mina waahidi kuwa mkifanya hivyo Allah atawapa pepo. Qalu bsut yadak, ikiwa ni hivyo nyosha mkono wako. Fabasata yadahu fabay'u, Mtume sallam akanyosha mkono wake wakampa bai'a. Na naam, angalieni ansar walivyofanya. Waqad sadaqu radiyallahu anhum ma ahadu Allah alayhi, wakawa wakweli kile walichomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, wakachukua bai'a kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu wa ardhah, Sa'd ibn Mu'adh wakati wa vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwauliza masahaba, ashiru ilayya ibadallah, nipeni ushauri, mwasemaje, tuingie kwenye vita ama mwasemaje? Kasimama Abu Bakar akazungumza maneno mazuri sana ya kutia moyo. Kasimama Umar. Kila anayesimama katika muhajirin, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado arejelea ashiru ilayya ibadallah. Alikuwa wakusudia nani? Ansar. Sababu Ansar walimwahidi kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko wapi? Yuko Madina, si nje ya Madina, bado ya Madina. Kwa je, mko tayari? Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu akiwa awazungumzia kaumu yake al-Ansar siku ya Badr, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawalladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule aliyekutumiliza wewe kwa haki, law ista'radta bina al-bahra fakhudtahu lakhudnahu ma'ak, utuambie sisi tuingie ndani ya bahari, ukaingia baharini, wallahi utatupata tuko nyuma yako na wewe. Ma takhallafa minna rajulun wahidun, habaki nyuma hata mtu mmoja, sote tuko ndani. Kisha akamweleza maneno mpaka Mtume sallallahu uso wake ukawa ng'ara alayhi salatu wassalam. Fakanu radiyallahu anhum sadiqina min al-lahdhati al-ula, walikuwa kweli kuanzia mwanzo kabisa, si watu twendeni twendeni kifika kule nini, acha watoto kule bwana, mke bwana. Wallahi alazim kuna watu waweza kufanya hivyo. Tena ashachukua ahadi, kwani hawakufanya hivyo Banu Israili katika sura al-Baqara, idh qalu linabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Hawakumfanya Musa alayhi salatu wasalam na kumwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, sisi tukungoja wewe nenda kapigane kule, wewe na Harun na Mungu wenu kapigane kule, mkimaliza tuiteni. Hao watu Musa atokana wao alayhi salatu wasalam kwa Firaun, awaambia Allah ameniamrisha mimi niondoke na nyinyi usiku. Watoka wafika mbele yao bahari, nyuma nani? Firauni waja, inna lamudrakun. Oho, Musa ushatupeleka mahali wewe sipo, ushatuuza bwana. Wanasema hivi, ushatuuza bwana. Ah, vipi? Ah, Firauni yule pale bwana na bahari hii hapa, wewe watakia nini? Tungekuwa hata kule kule sisi watumwa, afadhali tuwe watumwa kuliko hii habari sasa ile tupate. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Anajua hawa hawako na yeye, hawako na yeye, lakini si masahaba. Saad alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la naqulu laka kama qalat banu Israil li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, bal naqulu idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Nenda na sisi tuko pamoja na wewe. Kwa Waarabu walikuwa na sifa ya ukweli kuanzia mwanzo. Sasa usije ukaniambia leo mbona kuna Waarabu, sisi tuzungumza umuman. Umum, kwani hawakuwepo wanafiki Madina? Walikuwepo, lakini wale hawakuhesabiwa. Tuzungumza umuman, hii ndio tabia yao walikuwa nao, saraha, wako wazi, hawana lafu wa dawran, hakuna kuzunguka zunguka huko. Atakwambia mbele ya sura zako, kama nataka nataka, kama sitaki sitaki, mbele ya sura yako. Kwa nini nikudanganya?
Kadhalika wakati ule العرب كانوا بمعزل عن أدواء المدينة أو المدنية عفوا والترف. Waarabu walikuwa mbali kabisa na starehe starehe, walikuwa na maisha magumu sana. Maisha yao yalikuwa magumu sana, bimaana waweza kustahimili mambo mazito, ni magumu mpaka majina yao yalikuwa balaa. Wamwona mtu aitwa Sakhr, wajua Sakhr ni jiwe, aitwa Harb, maana yake nini? Vita. Na majina kama haya yalikuwa yameenea, yani si maisha yao magumu mpaka majina yao ya vita vita, mawe, sijui vituko gani, usikia majina magumu. Sasa Waarabu waitwa ya Sayyidi, wakawa abid. Sayyidi ilikuwa Sakhr, Harb wakati huo wakiitwa hivyo walikuwa wao ndio watawala. Ilivyobadilika sasa ikawa sayyidi, ikawa abd, waliyadhu billah. Lakini walikuwa na maisha magumu sana. Hayo maisha magumu hayo yakawa ndiyo yaweza kuwasaidia wao kuweza kustahimili mambo mazito yaliyowapata katika da'wa. Kadhalika wataja wanaovyuoni katika sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kumchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa Waarabu na kumtumiliza kwao mwanzo, anna al-araba kanu ashaba sidqin wa amanatin wa shajaa. Waarabu walikuwa ni watu wa kweli, waaminifu, tena mashujaa. Walikuwa waaminifu sana sana, amana. Laysa an-nifaq wal mu'amaratu min tabi'atihim. Unafiki si tabia yao bwana. Fanya unafiki si tabia yao. Kumpangia pangia mtu njama ati uko naye lakini kumbe umficha jambo katika moyo wako. Wakana yeye uenda naye kulia, enda naye kushoto, kumbe una vitu vyako ndani ya moyo. Hayuko hivyo. Kama yeye hakupendi hakupendi, kama tuzungumza mwanzo. Kwa walikuwa na amana na shajaa. Wa hadha amrun la yunkiruhu ahadun. Hili ni jambo ambalo hakuna mtu yoyote aweza kulikataa akalipinga. Faqad sadaqu ma ahadu Allah alayhi wa badhalu al-ghaliya wan-nafisa fi sabilillahi azza wa jalla. Nenda kasome tarehe ya Khalid ibn al-Walid utaelewa tuzungumza nini. Msome Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda, kama tutakavyokuja kuona mbele. Watu walikuwa wakiteswa, wakisilimu Makka wateswa, waudhiwa. Umar radhiyallahu anhu arda aliposilimu alitangaza wazi Uislamu wake, bali alipokuwa yuenda hijra pia alisimama akatangaza wazi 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 kuwa hivi mimi nenda zangu wapi? Madina. Si huwa nyinyi mwazuia watu, mimi nenda Madina saa hii. Yule ambaye atakumwacha mke wake mjane nyumbani na watoto wake mayatima anifuate nyuma, kisha one nitamfanya nini? Kisha huyo aondoke kifua mbele, makafiri wote kimya, huyo natoka. Na lau kama angelikuja angewakata vichwa bila kujali. Kwa hili jambo lilikuwepo kwao, hakuna mtu aweza kupinga. Na mfano mzuri mnao, wewe angalia futuhat zilizofanya masahaba, namna walivyokwenda katika nchi mbalimbali wakazifungua mpaka wakafika bara Europa huko, mpaka France huko wamefika mpaka China huko. Kwa kweli kama dini kikweli tungeletwa sisi hapa ingefika Mombe tayari ufikiri. Ukweli hapa hapa mimi nawazungumzia, kuna wanafunzi hapa wakiambiwa kuna dawa sehemu fulani nendeni, kule mbali bwana, ndio hawa hawa. Sasa ukija kusema mbona mtume alikuwa Mwarabu, wale Waarabu achaneni nao, achaneni nao. Walikwenda kila mahali ulimwenguni kueneza hii risala. Allah alikuwa yuwajua, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Sio ambiwa sasa kuna kijiji fulani kule kuhitajika dawa. Oh, ukifikiria maji yenyewe rangi ya brown, tafanyaje mimi? Kule kidogo nina udhuru siwezi kufika. Hakuna kitu kama hicho. Fika, twende twende.
Wapi kokote walikuwa tayari kusimama kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashabu sidqin wa amanatin wa shajaa, na walikuwa mashujaa. Na ndio yule mfalme nafikiri ni wa Roma, walipokuja masahaba kwao, naam, alipokuja yule aliyetumwa na komanda wa jeshi kwenda kuzungumza, aslim taslam wa illa fadfa' aljizya. Alipokuwa yamwambia hivyo, akamwambia mko wangapi kule? Akamwambia hivyo, mko wangapi? Najua mna kiu, mna njaa, mtawapa kila mmoja pesa kisha mrudi kwenu. Msahaba akamwangalia akamwambia, kweli tuna kiu na tuna njaa, na kiu yetu haiondoki isipokuwa kwa damu za Waroma. Tukizinywa damu zenu ndio kiu itaondoka. Jitu biaqwamin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya. Na nyote mwajua hizi daula zilizokuwa kubwa kabisa wakati ule, Ar-Rum wal-Furs, zimekaa qurun, mamia ya miaka, zimeangushwa na Umar radhiallahu anhu katika miaka 4 peke yake, kaziangusha zote wakati wa khilafa ya Umar, chini ya uongozi komanda Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu arda. Wao wamjua, wamsoma, mimi nishaona documentary zao wazungumza kuhusu Khalid ibn Walid, kufar. Na kuna watoto wa Kiislamu hata wamjui nani. Aweza kuambia Khalid ibn Walid akafikiria ni mchezaji mpira. Hayumo, hayumo kabisa, hayumo. Wallahi twahitaji sana kuwafundisha watoto wetu tarehe ya hawa mabwana wakubwa, ili kujenga katika nyoyo zao shajaa na kuipenda dini. La sivyo ndio hivyo, msipowaelekeza watoto kuwaonyesha hawa ndio wa kuigwa, ni lazima watatafuta wengine wa kuwaiga. Na ndio pale wapata mtoto wa Kiislamu ajifakhirisha yeye kuitwa jina la mchezaji kafiri, ajifakhirisha. Mwana mtoto wa Kiislamu aje kuswali msikitini, kwenye maungo yake ambeba jina la kafiri, ndio asujudu yuko juu yake, au na raha atakaitwa hivyo. Wangapi tumeona? Kadhalika katika sababu wanazozitaja wanaovyuoni, anna al-araba kanu ahlasa khailin wa ashaba jaladatin wa taqashshufin fil haya, walikuwa ni watu ambao wamewaganda farasi. Maana yake nini? Ni watu wa vita tangu wakati wa jahilia, wao ni watu wa vita tu, kama Aus na Khazraj wapigana bwana, miaka wapigana, waweza kuzua vita vikazuka miaka 40 watu wapigana, wapigana tu wao, vichwa mbaya kabisa, kitu kidogo tu washaruka vita, kuna ujinga, vita tu. Sasa angalia hii nguvu hii ichukuliwe sasa ielekezwe katika nini? Katika kuinusuru dini ya Allah. Ndio pale Ansar wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hujatuona katika vita, simpigana bwana. Makureish wamekaa na amani kule Makka, wajua nini kuhusu vita? Makureish ambao walimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa katika albalad alamin, kila Waarabu walikuwa wakiwaheshimu, kila wanakokwenda una ni Qur'an, watu wa nyumba ya Allah waachaneni nao, waheshimiwa. Huku Ansar watu waminyana tu, Mayahudi wamekaa wakitia fitna baina Aus na Khazraj, watu wapigana kila siku, waona vita. Kwa hivyo ile tajruba na experience ya vita Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wanayo. Kwa hiyo walikuwa hili jambo la vita kwao ni jambo la kawaida. Kanat alfurusiyatu hiya alkhuluq albariz alladhi la budda an tattasifa bihi ummatun tattali'u bi'amalin jalil. Ikiwa mtu ataka kufanya jambo kubwa lazima awe na sifa hizi. Wao ile furusia, ule uwanajeshi ule ni sifa yao, wako hivyo, walikuwa wako hivyo. Na niliwatajia maneno ya Zuhair ibn Abi Sulma aliposema katika mashairi ya jahiliya, waman lam yadud an hawdihi bisilahihi yuhaddam Waman la yadhlim an-nas yudhlam, chagua mwenyewe utakaye, imma uwe dhalim ama madhlum. Kwa hivyo walikuwa chonjo daima, ni watu wa vita. Kwa sababu gani? Lianna al-asra kana asra hurubin wa mughamarat, waliishi katika wakati wa vita vingi, vita, bala, dhulma. Kwa hili jambo lilikuwa katika damu yao, walikuwa ni watu wa vita. Sasa hawa ndio kutumika, hawa watainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi ni baadhi ya sababu ambazo wametaja wanaovyuoni, na nyingine nyingi wameziwacha kwa sababu ya wakati. Wamezitaja wanaovyuoni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika Jazirat al-Arab kwa Waarabu. Pia wataja kuwa Jazirat al-Arab iko katikati ya ulimwengu, ile sehemu yenyewe geographically iko katikati ya ulimwengu. Kwa kuenea ile dawa ni sahali zaidi kuanzia pale, sababu iko katikati ya ulimwengu. Wakienda kulia, kushoto, mbele, nyuma, waeneza ile dawa. Na wakawa wa kweli wakaieneza hii dawa mpaka kule ilipofikia. Kwa hivi ndivyo walivyoeleza wanawavyuoni baadhi ya asbab ambazo zilipelekea kutumilizwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam mwanzo kabisa kwa Waarabu. Kumalizia hapa, kuanzia hapa katika vikao vitakavyokuja insha Allah, tutaanza sasa kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tuanza na nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake tukufu. Tueleze utukufu wa nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutakasika kwa nasaba yake, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa hakadha. Kwa hiyo tumeanza sasa biidhnillah taala kuanzia kikao kitakachokuja kumzungumzia nani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.